Nani akuoe wewe na mishavu yako mikubwa hiyo kama mimba ya panya?
Karibu kwenye harusi Bi Kachala.
Usinikaribishe.
Shevu bwana naye na natamba naye.
Sasa mimi nakwambiaje Dr. Martha? Mimi nakwambiaje? Ukiolewa wewe Dr. Martha, ukiolewa mimi Bi Kachala mniite Omari Kiduo.
Omari Kiduo eti eh?
Ndiyo, mniite Omari Kiduo. Sam kipenzi changu, naomba muhakikishie Bi Kachala kwamba ndoa ipo na tutatamba nayo.
Bi Kachala, ndoa ipo na tutatamba nayo.
Hilo jina la Omari Kiduo linamhusu mpuuzi mmoja huyu.
Alo, jamani, mnajisahau sana. Mnajisahau sana kwamba mpo mahakamani. Kila mtu anabwatuka tu anavyotaka. Mpo mahakamani hapa na kesi imeisha na kila mtu amepata haki yake. Hayo maswala ya ndoa, sijui ndoa, hayo hayajatuleta hapa. Hatujaja kujadili maswala ya ndoa. Ishu za ndoa mtaenda kuzungumzia majumbani kwenu.
Ndugu hakimu pia nakukaribisha kwenye harusi yangu.
Haya, asante, nashukuru kwa mwaliko huo. We Bi Kachala, hadi hakimu ameukubali mwaliko wa harusi. Wewe ni nani shogangu na ukataa? Nimekwambia karibu ushuhudie naolewa mwenzako na Sam Cheupe, mwanaume ambaye nilikuwa na msaka kitambo na kitambo. Leo ndoa hiyo inakuja.
Mtaishangaza dunia. Kitu mtumbwi kama wewe uolewe na handsome boy, dunia itasimama.
Sasa makasiriko ya nini? Ya nini makasiriko shoga yangu?
Koma we, mimi sio shoga yako.
Sawa, hata kama sio shoga yangu, sawa Selemani.
Nani Selemani wewe?
Wewe Selemani tu. Karibu kwenye harusi yangu nitakapotangaza tarehe ya ndoa na kuomba chonde chonde ufike kwenye harusi yangu ushuhudie mashavu nikiolewa live na Dr. Sam, uje ushuhudie. Bwana sawa, kwani shingapi? Mimi nitafika kwenye harusi yako Dr. Martha, nimekubali. Lakini nikuahidi kitu kimoja. Hiyo siku jiandae kufinuliwa.
Kufinuliwa ndio nini?
Nitakufinula kisawasawa, kama hujui sijui mwenyewe. We jiandae kufinuliwa. Yaani nimekwambiaje? Kama kweli itakuwepo harusi ya wewe na Sam, nitafika ukumbini, lakini varangati litakalotokea hapo halijawahi kutokea tangu uzaliwe.
Bi Kachala, wazo la kuja kutia fujo kwenye harusi yangu futa kabisa akilini mwako. Na ukija kuthubutu kufanya hivyo, nitakufanya kitu kibaya.
Mwambie. Ah, wewe utanifanya nini mtoto mdogo?
Nakwambia, yani nitakupoteza hiyo siku, utaamini.
We mweupe tu kwangu. We njoo tie fujo. Ukija bila gadi tunakufyatua kizazi.
Mame hawa, mbona kama wapo serious jamani? Mbona kama naiona kabisa ndoa ya Sam na Dr. Martha. We Sam, ina maana kweli umedhamiria kukioa hiki kikombe?
Kikombe cha bibi yako. Usinitukane demu. Na kutukana.
Usinitukane wewe, unabisha nikiharibu. Jamani, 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 taratibu.
Nakuuliza nikiamshe.
Jamani nyie taratibu, msije mkaniharibia ukumbi wa mahakama. Msije mkaniharibia ukumbi wa mahakama.
Eti ananitisha. Njoo, mimi sikuogopi.
Jamani, hii kesi imeisha, naomba muondoke.
Baby, tuondoke.
Ondokeni. Kwa wale ambao hawahusiki kabisa hapa kwa muda huu, watoke nje.
We demu wewe, popote nitakapokutana na wewe naondoka na kizazi.
Afande Bi Kachala, wewe utabaki hapa kwa sababu ya kukamilisha vipengele baadhi vya adhabu yako ulopewa. Lakini Dr. Sam pamoja na mke wako mtarajiwa, tunaomba mtoke nje, tushamalizana na nyie. Sam, umekuwa mtu huru, nenda akafanye shughuli zako.
Dr. Martha kipenzi changu, tuondoke, usije ukaanzisha vurugu, muache huyo na shida zake, tuondoke baby.
Ngoja nimpe va mwisho mwisho. We Selemani we, Sele, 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 we Selemani we, Sele, ai Sele, Sele, Bi Kachala Selemani huyo.
Sasa mjomba Gorilla, King Kong, wewe utakapo kitandani hadi lini? Na usikubali mtoto mdogo yule Shemtoi akuendeshe kisaikolojia. Wewe sio kukaa hapo kitandani muda wote. Mimi nikushauri, ondoka, nipishe, niache na selo yangu. Mimi nitapoa hapa hata bila mtu, nitakaa tu mwenyewe. Nitajitahidi kuvumilia japo mimi mtu wa pati na ndogo. Basi lakini japo hakuna kikatanya kingine la around, ila sio mbaya shega. Ila mjomba mimi nakuomba ondoka. Sasa usiniangalie hivyo mjomba, unanitisha. Mimi nimekuomba tu kiungwana. Kama inawezekana niachie selo sepa. Au unataka mtonyo? Kama unataka hela sema, mimi nitakupa hela. Hata ukitaka Range Rover ya mwaka wa mbele pia nitakuachia. Basi tumalize utata anko sokwe mtu. Ushawahi kudrive? Ajibu. Sikiliza, mimi nikuahidi kitu kimoja. Kama utatoka hapa nitakupa Rolls Royce ya mwaka wa mbele kabisa 2022.
Bwabwa wewe, ushawahi kuona wapi soko ina drive? Unipati mimi.
Kakimbia? Mbona mimi nikitaka kuwapa watu pesa, kuwapa magari wananikimbia? Hawataki ni watunuku. Huyu ndo PDD. PDD, katili la makatili wote ulimwenguni, chizi mahaba, Zee la kulamba lipsi za chini, chizi kichuja kande na kuona mjomba. Halo, nimekumisi sana Kitundu. I miss you so much. Ah, huko nakuelekea PDD ni kubaya. Huko nakuelekea ni kubaya mjomba. Wewe unanambiaje umenimisi kidume mwenzako? Kwani kuna shida? Mimi ni kidume, huwezi kunambia umenimisi PDD. Alafu unalegeza domo kabisa eti nimekumisi. Sasa mimi si nimekumisi kweli? Kwa namna gani? Nakupenda sana mwanangu. I love you baby boy. PDD sitaki. You are welcome baby boy. Sitaki unikome tena, ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako. Mshenzi nini? Ah, ingieni basi ndani tuzungumze. Come on baby. Mimi sitaki PDD. Nimemleta huyu jamaa wangu hapa, ana kipaji cha kuimba, ana sauti fulani hivi. Bana boy akasome, ana bonge la sauti. Sasa nimemleta ili umtoe kimziki huyo. Ah, huyu namtoa. Mtoe huyo kimziki ya. Ingia ndani bro. Na Grammy mwaka huu anaichukua huyo. Grammy tena hata ngoma moja hajatoa. Ila sio mbaya, hata Grammy pia mpe. Oya, ingia ndani. Come on baby. Kwa hiyo niingie. Zama ndina bwana fuvu. Hebu imba kidogo nikusikie. Basi kata makutu pale. Ai. Pino makutu pule. Pale mareka hapa. Chomwe kadika mwamposa. Ai bombon, ai bombon. Wala kadika mwamposa. Ai mama, wala mwamposa. Ai awe. Pidi tunaisikia sauti hiyo, anajua huyo. Ni kweli anajua. Grammy inakuhusu brother. Sijapata kuona mimi. Kwanza kidogo manake mimi kidogo ncheke. Grammy gani hiyo mjomba? Hata ngoma moja sijatoa. Hata bado sijafahamika tayari nichukue Grammy. Kivipi bwana PDD? Usiwe na wasiwasi, mifumo yote naimiliki mimi mjomba. Kwa hiyo swala la kutoa Grammy kwangu ni kama kutoa kombe la supu tu. Kwa hiyo nitahakikisha na kutangaza mwaka huu kwamba msanii wa kwanza duniani kupata Grammy bila kutoa ngoma yoyote ile. Mame huyu. Ko we Kitundu, mbona mifumo sielewi?
Niambie mjomba. Wewe ndio ushakuwa star hivi mwanangu.
Ah, ustaa gani huwa haraka namna hii? We mtu wa chochote kitu eh? Hebu acha kwanza hizo mambo. Mimi nataka uwe star, alafu pia sio star tu, star mwenye hela. Nitahakikisha gari yako ya kwanza inakuwa ya kifahari kabisa. Rolls Royce ya mwaka 2022. Au unasemaje? What are you saying? What are you saying brother? Are you serious? Cool down. Hivyo vitu vya kawaida tu kwangu. Njoo kae kitandani. Anko, mimi nimekitunza kikatanya kwa miaka mingi sana. Usinidanganye chochote. Kitundu, nifungulie geti nitoke.
Niambie. Fuvu, unataka kuyakimbia mafanikio?
Bwana we, nifungulie geti.
Ah, mimi sifungui mwanangu, wewe fanikiwa tu.
Mama, yani na wewe kweli unadiriki kumsapoti huyu chizi? Badala ya kumfukuza aondoke hapa nyumbani, anatia fujo. We ndo kwanza unamsapoti, unampa vibe. Ina maana we unapenda huyu bwana aendelee kubaki hapa ndani.
Acha kumwongelea vibaya mgeni mwanangu.
Mama, huyu ni chizi.
Nini sasa? Mbele ya Viviani, acha na mimi niungane naye. Na mimi nimekubali kuwa chizi. We kaka, tia vitu, tia ngoma.
Twajibi. Nishikilizie. Vivian, kuta kweli umelitunda. Ah, we Vivian, mbona kama imechapwa hiyo? Oh, we Vivian.
Oh Viviano.
Ah.
Oh Viviano.
Ah.
Oh Viviano.
Ai, ah.
Ai, oh Viviano.
Wacha tena. Oh.
Oh Viviano.
Ai, oh.
Ai mama. Oh Viviano.
Mame we. Oh.
Oh Viviano.
Mke wangu,
We niache, naomba uniache.
Ui.
Oh Viviano.
nikuache vipi sasa mke wangu?
Oh.
Oh Viviano. Ai, oh Viviano.
Oh.
Mke wangu, kitu gani sasa hicho unafanya?
We nini? Bwana we, hebu tuliza kishundu huko. Mie huyu kaka kashanchanganya hivyo na Viviani.
Halo?